Masakara, Masakara bwana, furaha yote ni ya nini bwana?
Bwana Gota ameweka bao tena.
Tena.
Hata kama ameweka na penalty.
Eh.
Mi bora kitu imeingia kwa neti.
Eh.
Si alifunga safi wakasema ni offside. Akasema ni sawa. Mnipatie kitu rahisi haraka haraka nifanye nayo kazi. Bwana si ameweka hiyo bao. Gota kuna bao tatu hata sitaki kuongea. Lakini tuko wapi? Tuko round of 16. Tunataka hiyo Spain ndio game ikuwe tamu. Hii Croatia inakaza sana. Hii Croatia inakaza, tunataka timu inajifungua. Timu inacheza tamu bwana. Lakini hii Croatia wamekaza lakini wapi? Ati walikuwa wanataka Gota aende, Gota aende wapi? Aende kama hajabeba World Cup yake. World Cup yake yenye imewekwa na Portugal ya Portugal. Jameni, hapana, lazima tuende round of 16. Na tukishaenda round of 16 tunapewa Spain. Tukishapewa Spain tunapiga Spain. Tukipewa Spain tunapewa hata kama ni France. Hata kujua finali. Finali mtu wako finali. Wewe.
This man.
Bwana Wagwena ni nini mbaya bwana Wagwena?
Yaani bwana, ule kondoo wa watu nasikia ameenda na bwana round of 6 na penalty.
Eh.
Anaenda je round of 6 na penalty? Mimi nimeshangaa sana. Croatia wanatolea bao mbili. Wanatolewa bao mbili na VAR. Bwana VAR mjafanya poa. Mungeacha kondoo iende home. Mungewacha kondoo iende home. Bwana round of 16 hiyo kondoo Ronaldo aendi mahali, aendi mahali. Nimejam sana. Nimejam sana. Aje? Aje. Portugal wanaingia round of 16. Sijafurahia. Bwana kondoo anapatiwa penalty na afunge. Anapatiwa penalty afunge. Bwana angefunga tu bao kama Messi. Kama yeye ni GOAT, angefunga bao halali kama Messi. Messi hajapiga penalty yote. Messi hajafunga na pena, lakini kondoo Penaldo anafunga na mapena. Hapana, sijafurahia bwana. Mwaniji round of 16. Round of 16 na pena. Round of 16 na pena.
Kondoo anazidi kubebwa jameni, kondoo anazidi kubebwa. Yaani Ronaldo amequalify aje mpaka round of 16? Amequalify aje mpaka round of 16? Yaani the whole country is playing for Ronaldo wakati Messi is playing for Argentina jameni. Eh? Hapo sasa kuna difference watu waelewi. Does Ronaldo think atapenya Spain? Does he know what is waiting ahead of him? Ajui. Bana guys, hebu ambieni Ronaldo amengojwa na Yamal pale, the young Neymar. Mwenye goat wake ni Messi jameni. Lazima wamngoe. Ronaldo yani mpaka ai jamani, huyo jamaa yani atabebwa mpaka lini? Asipofunga penalty, yani FIFA imeshikilia Ronaldo hivi. I want to tell you guys, bana, Messi is the GOAT. Ronaldo this time round hauponei. Bana, hii Euro ulipiga Spain. Eh? Yamal lazima akutoe. Yani Portugal inabeba Ronaldo. Argentina inabebwa na Messi. So I want to compare these two nini? Na akifanya makosa afike finali anapigwa, anauliwa na Messi. Atafika finali gani na anapigwa na nini? Na Spain. Hii kubebwa imefika mwisho jameni. Hii kubebwa mnabebwa mpaka lini? Bruno Fernandes sijamuona game nzima. Mko chini bwana.
Sasa mahaters wa Ronaldo tutawaweka wapi jameni? Mbona mnahate Ronaldo? Mbona mnahate goat wangu? Goat wangu Ronaldo wako na Croatia. Croatia team jameni, hiyo ni timu ya kukazia jameni. Yenye England ilipiga bao 4 England. Yenye na struggle na Congo. Surely hapana bwana. Huyo goat anaweka bao zake mbili tatu. Na msisahau, sasa hii goat ameona penye mnaongea mingi. Atawapunish. Sasa hii unajua ukiongea mingi anawapunish, ana reply na mabao. Ana reply na mabao. Kama last time ilishindikana, lakini najua vizuri hii Croatia tutaipeel vizuri, tunaipin vizuri, tunaipin vizuri alafu inadhobodhwa kama kawaida. Kuna sisi hatuongei mingi, hatuongei mingi. Round of 16 is calling, is calling, is calling. Weka kitu ndani. Ah! Ronaldo! Iko. Tulifunga bao wakakataa. Hatutaki kujua. Lazima tuende round of 16 bwana. Si Portugal bwana, tuko hapa. Tuko hapa na vibaya.
Nataka tuende na final.
Vibaya. Vibaya. Yes.
Kuna hii debate eti who is the GOAT? Ni Cristiano ama ni Messi?
Kwani inakuwa na debate jamani? Si GOAT ni moja.
Sasa
Si Ronaldo.
ni Ronaldo.
Kwani nani anajua Messi?
Sasa Messi fans wamekuwa wakisema eti hiyo debate iliisha, sijui Messi amefunga mabao, oh Ronaldo sijui nini ashai. Sasa mimi nikawaambia hivi, si kila mtu ako na mama yake.
Si ni kweli?
Naweza kuambia eti mama yako akuwe mama yangu.
Bro, mimi hata nashangaa hiyo debate gani unaongelea. Ungeniambia sasa hii after Ronaldo kukua GOAT, after Ronaldo, ni sisi tutakuwa tuna decide ni nani atakuwa next GOAT.
By the way, I think Cristiano has most fans.
Yeah.
Tuko wengi, tuko wengi.
Ni sisi tunakaa tena chini tuangalie nani tuna support tena.
Ni sisi tunaamua, si ndio? Hata president tukiamua tuambie tunataka tu Ronaldo fans wachague president.
Ronaldo anataka kuweka mpaka kwa pesa bro.
Anataka kwa pesa.
Si ndio?
Messi fans. Bana mtafute tu kitu kingine.
Hakuna debate hapo.
Hakuna goat hapa, hakuna debate hapo.
Hakuna debate.
Jamaa kuna watu walituambia kuna jamaa kalituambia eti Yamal katakuja kushine.
Huyo ni ngamia.
Mtamuonea World Cup.
Wapi?
Yamal kako hapa.
Huyu ni ngamia.
Huyo ni ngamia.
Cristiano, ele vai, ele vai, ele vai, ele vai, ele vai, ele vai!
Tunataka Spain sasa. Sisi tusha qualify, tunataka Spain. Watupe Spain kwa round of 16. Hatukai sana hii kitu, hataki iende mpaka extra time. Extra time manyoya. Hao ndio wanakaza hapa. Mulikuwa mnakaza nini? Ronaldo amefunga. Nimewin. Portugal haiwezi pigwa. Haipigwi. Ni mbaya. Ronaldo hawezi retire hii. Aje bebe hiki kikombe.
Can we actually agree that the GOAT has retired? He did not touch the ball. What a shame!
Hi, Velma.
Hi, Kelly.
Portugal beats Croatia 2 goals to 1, eh?
That felt so good.
Game imekuwaje?
I wanted Portugal to win because I want Messi to meet CR7 at the finals so we can all rest and actually dedicate who the.
How would you rate this game against Portugal? This game between Portugal and Croatia?
I can actually give it to Bruno, Vamos, what is his name? Neves.
João Neves, yeah.
Those are the niggas who prayed. Your goat actually needed a penalty to be somebody, to be noticed. Yeah. Can we actually agree that the goat has retired? He did not touch the ball. What a shame!
So mentally he has retired, but physically we can still see him, eh?
No, you did not even see. You see him?
I saw him scoring the penalty.
The penalty. Did you see him catching the ball at any point? No. We actually give it to Bruno and the other nigga. What is his name?
João Neves.
No, the other one who scored.
Oh, Ramos.
Ramos or something. Ramos.
Ramos, yeah.
Ramos is the nigga, is the goat, and Portugal needs to go home. But I did not want them to go home because I want them to face the real goat, Lionel fucking Messi.
So tonight you are supporting Ronaldo?
I was supporting Ronaldo, not because I love him, but because, I know, I said I love him. I love his work, I love his dedication, I love his everything. But when it comes to talent, can we give it to Lionel Messi? That was not an art. Football was not played.
So you didn't see Ronaldo playing any football?
Was he there? You mean he was there? I felt so bad. I was embarrassed on the behalf of Masagara and the rest. Yeah. Yeah.
So how can you summarize this Portugal team? How good is it?
I can actually see if they had a match with, which is the smallest team?
Give us one.
Can we actually give them Senegal? It would actually be 5-1. Ronaldo would actually get a penalty. He would score. That is one. And the rest will be from Senegal.
What message do you have to the Ronaldo fans and Portugal fans?
Actually, I feel bad for you guys. Don't stream now. You need to retire. You need to accept that it's okay. It's okay to, you know, what do they say? What do they say about that? The real what knows when to say it's over. Yeah, it's over for you Leave the stage.
A good dancer knows when to leave the stage.
Yeah, that
Or leave football before football leaves you.
Yeah, football has left the nigga. He was actually praying and I didn't notice him. I felt so mad.
You sure about that?
I came for the goat and I left for the cat.
Bana, huyo ni mimi silali bana, niko toka kaunti ya goat wangu jameni. We are witnessing greatness. 4 minutes 521 likes. Jameni, niliambia FIFA chose Messi but the world chose Ronaldo. Bana, Ronaldo ndio goat, hakuna kitu tunaniambia. Hakuna, tunaangalia tuna refresh tu bana, tunaona goat wetu amesema nini after match. Ha? After match lazima hata mimi niangalie goat wangu Ronaldo amesema ni 5 minutes amepost tu post tu moja akasema Diogo Jota. 5 minutes 555K likes. Yani watu walali. Ah, Kelly, watu walalangi kwani?
Kwani wewe unalala?
Ah, silali by the way. Hata mimi niko nje. Hata mimi niko mjengo.
Mbona walale?
Ni mbaya ai. Bana, huyu ndio goat bana. Ai bana. Siaweke tena post nyingine. Tunaweza huyu goat wangu angalia. Hii dakika ngapi? 609. Dakika 5. In next 10 minutes hiyo post iko na 1.2 million. Ah, huyu ni goat. Msema huyu ni goat online. Huyu tu watu wanampenda tu naturally. Yaani kila mtu. The whole world.
Cristiano Ronaldo, I never doubted you. Not even for a second. We live to fight another day.
Bwana, huyu coach wetu Martinez pia na bo. Tuko na kila player bwana. The best players in the squad. Lakini angalia kitu anatufanyia. Hataki kuwin too easily. Tuna struggle sana lakini ni sawa. I think iku struggle nitakuwa tamu ndio wasiseme ati tumekula rahisi. Wasiseme tumekula rahisi. Bwana, Bruno Fernandes wa Manchester alienda wapi jameni? Pedro Neto wa Chelsea ule alienda wapi? Jamani, ni Cristiano anakufia team. Bila Cristiano sasa hiyo team ingekuwa ishaenda home jameni. Acha retire, hata mimi niache na Portugal basi. Akiretire mimi pia naacha. Juu sasa nitakapo nikifanya nini? Na GOAT mwenye alileta ndio anatoka. Kama yeye ndiye anataka kuretire, mimi nifanye nini bana? GOAT ni Ronaldo. Na tulimaliza na hii kitu. Hii debate iliisha kitambo. Last year. Last year. GOAT ni Ronaldo. Angalia namba. Namba ni 7. Lakini huyu Martinez goalkeeper huyu coach wetu. Huyu coach wetu huyu. Aache jokes. Naona akienda huyu. Huyu akileta jokes hapo round of 16. Anatoroka. Anatoroka aende huko.
Never in my life did I think I would ever say this. But Portugal don't just have Vitinha. Portugal don't just have Bruno Fernandes and João Neves. But brother, what if I told you today that this trio that is supposed to be the best midfield trio in the world, that a 40-year-old Luka Modric would be out there balling, doing more than all three of them combined? I ain't gonna lie, you know what? Bruno Fernandes might actually have something against Ronaldo, bro. Because you expect me to believe that the Premier League player of the season, the EPL assist record breaker Bruno Fernandes, would have 0 GA this entire World Cup. Brother, the only Bruno actually doing something is Bruno Guimaraes. And this Bruno out here is dropping stinkers. But Vitinha is exactly where I draw the line, bro. I ain't gonna lie, before I open my eyes and actually watch this brother play, I put him in the top 3, top 2 midfielders in the world, only to find out this brother is allergic to passing forwards. Anything to do with progressive passes, this man is not doing. Brother Vitinha today tried passing forward one time the entire time he was playing today. Besides that, it was all back passes, sideways passes, and the one time he tried going forward, it wasn't even completed. Brother, at this point, let me put on my Portugal jersey and start me. Because if all Ronaldo needs is somebody to be crossing the ball in, brother, put me in, and I will do that.
They actually choose him for his sexual appearances. Nothing.
So you mean all men who support Ronaldo?
They are gay.
Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Valma.
Valma.
Yeah.
Mnavaa jezi ya Man United.
Because Manu is the fucking team. What the fuck do you mean? Yeah.
Which country is supporting in this World Cup?
Argentina. Argentina. Yeah.
Why are you supporting Argentina?
Because the goat is there. What the fuck do you mean? The goat is there.
What do you mean the goat is there?
The greatest of all time, Messi.
Who is the goat?
Lionel Messi, yeah.
Lautaro Martinez.
Lionel.
Why are you supporting Messi and you're supporting Manchester United?
Why should I support another team when I'm supporting Manchester? Give me an example, a reason why I should support another team.
You give us the reasons to why you are supporting Messi and also Manchester United.
Because Messi is the GOAT. Another reason, there is supposed to be another reason.
We only see a few people supporting Messi and also supporting Man United.
People who does not see a talent.
Huh?
Messi is a fucking talent. He plays like football is an art for him. What do you mean?
Why do you choose Ronaldo? Why do you choose Messi over Ronaldo?
I am not. Women who choose Ronaldo are male-centered, and they don't. They actually choose him for his sexual appearances. Nothing.
So you mean all men who support Ronaldo?
They are gay. They are gay. What do you mean?
You sure about that?
Yes. Why are you supporting a man who has biceps and you're supporting somebody who is sexually appealing more than a football? Yes.
Which country is going to win the World Cup?
Okay, I don't know. I cannot predict because I'm not saint. I cannot predict. But
Which one would you favor? Or which one would you want to win the World Cup?
Number one would be Argentina.
Yeah.
Get me right. I don't hate Ronaldo.
Yeah.
I'm a fan of Ronaldo. After Messi, Ronaldo is number 2 for me because he has proven resilience. He is hardworking. He's determined. So I would choose Ronaldo over anybody else apart from Messi.
What message do you have to the Messi fans?
Messi fans, if we don't win this, we already have the cup. Look at the... No, I don't have the jersey for the Argentina, but I think we have actually done it 3 times. We have 3 badges. So yeah, we are...
And a message to the Ronaldo fans?
Ronaldo fans, keep dreaming, keep dreaming, guys. It's okay to dream. Dreams are varied.
Cristiano Ronaldo, I believe the World Cup dream is still alive. Kalshi Partners are telling me 7% chance.
That Portugal win the World Cup. But I believe.
Imagine walikuwa naenda home. Kama si goat wangu. Kama si mtu wangu wa power.
Kama si ile penalty.
Kama si ile penalty na goat akaweka ai convert, unadhani penalty kufunga ni rahisi?
Kama Masagara.
Yes.
Portugal narrowly beats Croatia.
Yes.
2 goals to 1, eh?
Yes.
Game ikoje?
Ah, game imekuwa poa. Imekuwa tough one to us. Imekuwa game challenging sana. Juu Croatia pia walikuja wanataka kuqualify. Na sisi pia tunajua vizuri lazima.
Umesema hapa ni knockout.
Goat lazima aende mbele. Hatuwezi acha hata Goat anasema anataka kuretire na hii World Cup. Alafu atatoka round of 32 surely. That was that hiyo ingebamba. Ah, ingebamba hiyo.
Ronaldo with a goal.
Yes.
His first ever knockout stage goal.
Imekaa mbaya.
Unafeel aje?
Anaka na feel poa. Juu umeona mzae wangu mazee ameanza kufanya mambo yake na anafurahia na atapenda venye anafurahia yeye pia. Akiweka kitu at least anafurahia. Juu sasa I think hii ni last World Cup yake. Last dance lazima tuimalize in style. Hii lazima tumalize in style na lazima tubebe hii World Cup hii. Yes, ndio maana
Portugal with full of stars and quality players.
Yes.
What is the problem with this Portugal?
I don't know why we always struggle. Sijui kwa nini na we have world class players. Bwana kina Nuno Mendes, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo, akina Ramos, akina Vitinha, Joao Neves, sijui nani, Ruben Dias.
The number of back passes.
Goalkeeper. Ai bwana. Ni mingi tume passes zetu. Unaona pesa zetu sasa hivi ukienda ukihesabu, unapata fare ya kufika Butere.
Passes ni mingi lakini zinarudi nyuma zote.
Fare. Unaona hiyo hiyo? Unalipa fare ya kufika Butere. Unaenda mpaka Butere huko.
Who are we blaming for this? Like, for this performance?
Coach. Coach.
Coach.
Sijui tactics yake kwaje. Sijui anafuzanga watu urudishe mpira nyuma ama nini. Juu ni ta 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 ta. But ni timu yangu sasa tunafanya nini? There is nothing I can do. Tume struggle hata the whole world has seen. Hao watu walikuwa na attacking yao mzuri na wametupress sana. On target walikuwa nazo sita, tulikuwa na tatu. Hizi sita wamefunga, zingine zinatolewa, wanafunga zingine zinatolewa. But they are the good side. But sisi tumeonyesha angalau kitu tumefanya hapa leo ni kupossess tu. Hatujacheza ile game yetu ile Portugal venye No chances created.
No chances created. No nothing.
No, bana imekaa mbaya. Ati crosses mbili tu ndio imeleta bao. Ya penalty na bao na kichwa.
In a game full of young blood.
Yes.
The likes of João Neves, Vitinha.
Yes.
They have to depend on Cristiano Ronaldo to score goals for them.
Imagine, I don't understand this team. Hii team I work as a team. Hii team I work as a team. Yani unaona si lazima ati mungoje tu Cristiano ndiye afunge. Unacheki? Any person can score. Na hii kitu tulisema si lazima tupe Bruno nini Cristiano Ronaldo pressure, ati lazima tu yeye pia score. But he has done a lot. He ako na 976 goals. Bro, he's remaining with 24 Africa 1000. He is the leading top scorer in the whole world, bro. Ni nini sasa anataka tena? Bruno ukipata ball funga. Vitinha ukipata ball funga. Sasa hao wanangoja mpaka Cristiano afunge. Imagine walikuwa naenda home. Kama si goat wangu. Kama si mtu wangu wa power.
Kama si ile penalty.
Kama si ile penalty na goat akaweka ai convert, unadhani penalty kufunga ni rahisi? Uliza kina nani, akina Ota. Ota, Ota, Jonathan Tah.
Sema Jonathan Tah na kina Havertz.
Uliza kina Gabriel Magalhaes kupiga penalty kwa rahisi. So unaona hiyo kitu imetusaidia. Hiyo penalty yake ni muhimu zaidi.
In terms of quality.
Yes.
Croatia. Most of the players were very old.
Very old.
They like Perisic.
Perisic.
Jamaa ako 37 years old.
Modric.
Modric 40 years old.
Hey, jameni surely. Vijana wadogo ni akina Gvardiol peke yake. Kovacic pia ndio huwa
Do you think that Portugal will keep up with the energy that Spain has in that round of 16?
Bro, Spain naye ni rahisi. Spain naye si ngumu. Bro, ungeniambia France.
Baba, uko sure?
Ungeniambia France.
France iko mbele kidogo.
Ungeniambia France.
Tuanze kwa Spain hapo. Uko sure?
Ndio sasa ungeniambia France ndio nikatetemeka, lakini hii Spain hata kwa National League. Si Ronaldo anaifunganga vile anataka. Hii anaifunga hii. Hii sasa hii hata nikwambie ukiona game ya Spain ni ile ya ta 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 ba. So at least wanaweza kuna kuopen. Ah, watu walikuja na midfield ya tano. Uliona venye walifunika hiyo midfield. Yani hakuna yani midfield walikuwa wametunyorosha nao kwa midfield. Sisi tuna back pass tu. Watu ball hizi pita midfield, back pass, midfield, back pass. Ikipika midfield back pass. Ni tunajaribu kupiga ball mbele, watoe penalty at least tupate penalty. Lakini Spain huwezi pata wanaweka basi kama hiyo.
With this kind of performance that Portugal is putting.
Yes.
Do you still have the hopes of winning the World Cup?
I still have the hope. Oh, ndio wasiseme tumekula rahisi. Hii ndio tamu hii. Tukikaza hivi ndio wasiseme tumekula rahisi.
Umesemaje?
Ah. Bwana, hii Portugal inabeba asubuhi na mapema bro. Hii kikombe ni ya GOAT. Na GOAT ana retire. GOAT amesema ana retire hii game.
Na kwanga nimekuamini sana lakini hapa kidogo.
After World Cup, bro. Ah. Unaona hata hiyo France? Kidogo kidogo utapata GOAT ameweka kitu kingine tena. Tumetoa Kodingli katoa tena tuko finali. Uone.
Hi, my name is Annette.
Who's going to win the World Cup?
Argentina will win the World Cup.
Who's taking the Golden Boot home?
Messi.
Hi, my name is Gracie.
Who's going to win the World Cup?
France.
Who's going to be the top scorer?
Oh, that's a hard one. That's a hard one. Top scorer. I'm going to go with my boy Kylian Mbappe.
Hi, my name is Kelly.
Who's going to win the World Cup?
Portugal and Cristiano Ronaldo.
Who's going to be the top scorer?
Kylian Mbappe.
Go.
Hi, I'm CEO Chelsea.
Who's going to win the World Cup?
Argentina will win the World Cup.
Who is going to finish top scorer?
Lionel Messi.
Are you sure?
Very.
Kylie Jenner use for pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black.